Wananchi mkoani Tanga wamejitokeza kwa wingi katika viwanja vya shule ya msingi Manundu Korogwe kumsikiliza Katibu Mkuu wa CCM Daniel Chongolo akieleza jinsi serikali ilivyojipanga katika kuongeza mapato kupitia bandari. Akizungumza katika mkutano wa hadhara, Chongolo amesema lengo la serikali ni kuongeza mapato kupitia bandari.
Kuboresha utoaji wa huduma ya bandari yetu ya Dar es Salaam kwa kutoa sehemu ya utoaji wa huduma hiyo kwa mwekezaji ili aongeze ufanisi na tija ya utendaji na ufanisi wa bandari yetu. Ache amani kwa sababu ya wajanja wachache na dhamira ovu kwa nchi yetu. Tujue tuna wajibu wa kuilinda amani ya nchi hii, tuna wajibu wa kuiendeleza nchi hii, na tuna wajibu wa kusimamia maslahi ya nchi hii bila aibu wala kumwogopa yeyote.
Akielezea utekelezaji wa ilani ya Chama cha Mapinduzi CCM katika kukuza na kuboresha bandari hapa nchini, Naibu Waziri wa Ujenzi na Uchukuzi Atupele Mwakibete amesema.
Sasa ni meli zaidi ya 7 zimeshaanza kutua katika bandari ya Tanga baada ya maboresho makubwa kufanyika. Swala la kukarabati na kuboresha bandari, neno bandari limejitokeza zaidi ya 116. Kwa hiyo tunavyobadilisha sasa hivi, tunavyoanza kuboresha na kutafuta ambao wanaweza kuendesha vizuri bandari hizi, sio jambo geni, kwa kuwa tumeelekezwa na ilani ya Chama cha Mapinduzi.
Kwa upande wake, mwenyekiti wa CCM mkoa wa Tanga na Mneki Rajabu Abdalhamani Abdalla amesema maendeleo na amani ndani ya mkoa wa Tanga yanatuhamasisha kuendelea kuunga mkono juhudi za Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, huku mkuu wa mkoa wa Tanga Waziri Kindamba akawataka wananchi kuendelea kuwapuuza wanaokuja na maneno ya udanganyifu.
Leo tunayoyaona ni swala zima la uwepo wa amani na utulivu katika nchi yetu. Tuna kila sababu ya kumuunga mkono Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan katika masuala mazima ya kimaendeleo. Tuna kila sababu ya mwaka 2025 kusema wana CCM hatuna rais mwingine zaidi ya Samia Suluhu Hassan. Tuna kila sababu ya mwaka 2025 sisi watu wa mkoa wa Tanga kumpa kura nyingi sana Mheshimiwa Rais Daktari Samia Suluhu Hassan kuliko mkoa wote katika nchi yetu.
Katika utanuzi wa bandari na maboresho ya bandari ya Tanga ametuletea bilioni 429.1. Lakini pia tumeambiwa katika kupotosha kwao kwamba eti inahusisha bandari zote. Sio kweli. Ndugu zangu, niwahakikishie Wanatanga, bandari ya Tanga haimo.
Pamela Chaula, Tanga TV.